Sasa tunazo awamu tatu ambazo tutazifanya hapa, na niombe injinia tafadhali Peter Msoma atafika hapa, anasimamia ujenzi wetu hatua kwa hatua akishirikiana na mafundi na kamati ya ujenzi. Atatupa mchakato wa hizo hatua tatu ambazo nataka tuzifanye.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Hongereni kwa kuchangia, lakini nawatia moyo ambao hawajakamilisha na wanaendelea kutoa. Bwana asifiwe. Sasa mpango kazi tumegawanya katika awamu tatu. Awamu ya kwanza tunaanza na kusawazisha mle ndani pale chini, kuleta vifusi, kwa sababu ukiangalia level ya ukaaji wetu inaenda mpaka kwenye ile bimu. Ukiangalia ile tofali inapoishia pale, inatakiwa ije kifusi mpaka pale. Kwa hiyo kuna kifusi tutanunua kiletwe, kiwekwe ndani, kisambazwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna kazi za kukamilisha. Kuna kenchi ambazo tulikuwa hatujazikamilisha katikati, ambazo zinabeba kenchi za kutoka huku pembeni kwenda katikati na kutoka katikati kwenda kule juu kabisa, ambazo tunazinunua sasa hivi. Hiyo ni awamu ya kwanza. Lakini kuna gharama ya scaffolding, yani kuna tunaita mirunda kwa Kiswahili, inakuwa kama miti lakini tunatumia scaffolding ya chuma. Alafu kutakuwa na kukodisha winchi kwa ajili ya kunyanyua yale makenchi na kununua papi, tunaita papi kwa Kiswahili, Kiingereza ni piling, ambazo zitabeba bati. Sasa gharama hii pamoja na ufundi kwa awamu ya kwanza na pamoja na kupandisha kenchi kuziweka juu. Kwa hiyo tuna level, tunakamilisha zile kenchi ambazo bado tunazipandisha kenchi juu na kuweka zile papi zake juu. Hiyo ni awamu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa awamu ya kwanza inagharimu milioni 106. Bwana asifiwe. 106. Hiyo ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni ya kuweka bati. Kuweka bati pamoja na kuziba. Kuna ofisi ziko kule chini kwa ajili ya mashemasi na kazi zingine. Kuna slabu ambayo itawekwa pale. Hiyo ni awamu ya pili. Sasa hii awamu ya kwanza na ya pili zinatakiwa zifanyike kabla ya mvua kuanza kunyesha. Haleluya. Haleluya. Kabla mvua haijanyesha, ili mvua ikianza tuwe ndani mle. Bwana asifiwe. Sasa awamu ya pili, mabati ambayo yalipendekezwa ni mabati ambayo yanapunguza mwangwi. Sasa tuliona kununua kitu kimoja kimoja, kununua bati alafu tununue tena na hii material kutoka China, gharama inakuwa kubwa. Carpet, ile carpet ya kupunguza mwangwi. Kwa hiyo sasa ikaonekana ni bora kununua bati ambazo tayari zina hiyo material ya kupunguza mwangwi iko ndani yake. Inakuwa na layer mbili, juu kuna bati na katikati na chini bati, katikati ndio ile material imewekwa. Bwana asifiwe. Sasa gharama ya ufundi pamoja na kuzinunua hizi bati inagharimu milioni 137 na visenti senti. Haleluya. Kwa sababu hizi bati ni milioni kama 127. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni awamu ya pili. Kwa hiyo ukijumlisha 106, 127, 137 unapata 200 na kitu. Haleluya. Sasa awamu ya tatu. Awamu ya tatu itakuwa ni madirisha ya vioo ya kupunguza mwangwi pia. Haleluya. Alafu tutakuwa na hiyo sakafu ya chini ya zege kwa mkao ambao utakaa. Kutakuwa na viti, viti ni vya kama bungeni kama sikosei. Ukinyanyuka kinajikunja. Haleluya. Hatutaki hivi, tutaingia navyo lakini havitakuwepo.
Mwambie jirani yako ni kiti ambacho kimejaa Roho Mtakatifu. Okay.
Haleluya. Kwa hiyo ukinyanyuka kinajikunja chenyewe kwamba haupo. Kwa hiyo hivyo viti, lakini pia tutakuwa na Huu mziki utaishia hapa hapa. Kule kama utaenda ni mwanzoni, lakini tutakuwa na mziki mpya kwa ajili ya jengo hilo.
Huu ni mziki kwa ajili ya ibada za vituoni.
Haleluya. Kwa hiyo kuna mziki, lakini pia kuna finishing ya kumalizia hilo jengo kwa ndani na nje, la madhabahu kuitengeneza inavyotakiwa pale mbele. Tuna ofisi kwa kule nyuma ambayo itakuwa ni ya mchungaji na ofisi zingine zingine kwa mbele kule. Kwa hiyo hivi ambavyo vyote vitakavyobaki vinaenda awamu ya tatu. Haleluya.
Amen.
Mnakumbuka tulikuwa tunatafuta milioni 600, kwa hiyo bado haijafika. Kwa hiyo jitie nguvu, jitie moyo. Haleluya. Naomba niishie hapo. Asante.
Amen. Jamani, makofi kwa engineer. Washike mkono jirani zako wanne, waambie mbona tunaweza sana. Mshike yule ambaye unamuona kabisa, yani ambaye unamuona kabisa imani yake ni ndogo, mwambie wewe hukutakiwa kuishi kwenye dunia hii. Wangapi wanajua tunaweza? Kwa hiyo awamu tulionayo sasa hivi tunataka tukamilishe hizo kenchi ambazo zimebakia, alafu tuzipandishe, tufunge, alafu tulete hiyo bati ambayo ni sound proof, inazuia mwangwi. Ni bati nene ya milimita 10. Yeah, milimita 10, ina layer mbili. Ni nzuri sana. Teknolojia inazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa hivi tumetoka, badala ya kuweka carpet, bati yenyewe ni sound proof, ni nzuri sana. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri sana. Amen. Jamani, Mungu mwema sio mwema? Jamani, Mungu mwema sio mwema? Tunaweza, hatuwezi? Kwa hiyo wale wote ambao ulikuwa umeahidi na hujakamilisha ahadi yako, tafadhali sana naomba hakikisha umeleta mchango wako mapema.